Kubadili ukoo wako kwa sababu kwenye ukoo wenu kuna majaribu yamekoma sana. Unataka kubadili mwanaume kwa sababu mwanaume wako ana madhaifu kuliko wanaume wote duniani. Unataka kukimbia ibada kwa sababu huoni chochote kinachoendelea. Huyu mwanamke akasema, mnaomba msiniite Naomi, niiteni Mara, maana Bwana amenifanyia uchungu. Watu wanapopita kwenye majaribu wanageuza nia zao, wanaanza kusema aliyemjaribu huyu ni Mungu, aliyempiga ni Mungu, aliyemtesa ni Mungu. Mungu hakuna mahali popote aliposema atawatesa wanadamu. Yeye anasema nitawatukuza mabaya, nitawajalia mema kila itwapo leo. Vita hii inayoinuka ni kupitia shetani na wanadamu walio vibaraka vya shetani, lakini Mungu hajawahi panga hata siku moja wewe upite kwenye magumu. Hajawahi kukupangia mama yule upite kwenye magumu, ni kwa sababu tu ya dunia na ulimwengu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyie akina mama, akina baba wa Mlowo, jitieni moyo. Yesu yuko kwa ajili yetu, na baraka ya Mungu imeandaliwa kwa ajili ya sisi kama sisi wanyonge. Katika maandiko matakatifu tunasoma ya kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri hawakwenda moja kwa moja kwenye nchi ya Kanaani, hawakwenda moja kwa moja. Kuna mahali walipita, walipita mahali pagumu. Kuna mahali walipita wakamezwa, kuna mahali walipita wakatukanwa, kuna mahali walipita wakakataliwa, kuna mahali walipita walipigwa, kuna mahali walipita waliomboleza, kuna mahali walipita walilia, kuna mahali walipita sauti zao zilisikika kwa Bwana wao. Maandiko yanasema wakiwa katika jangwa la Parani, Mungu anamtuma Musa, anamwambia ewe Musa, huwezi kufika Kanaani kabla hujaipeleleza ile nchi na hujui ile nchi imekaa kaaje. Chukua watu 12 uwatume huko Kanaani ili wakaipeleleze nchi, kama ni nchi inayofaa kukaliwa na watu watakatifu wa taifa la Israeli. Maandiko yanasema Musa amechukua watu 12 amewatuma huko Kanaani ili kuipeleleza nchi ya Kanaani. Amewatuma hao watu 12. Nataka nikwambie watu 12, watu 10 walipoipeleleza nchi ya Kanaani wakasema, Musa, tumeleta taarifa na habari, tunataka tukwambie ile nchi haifai tena kukaliwa. Kuna watu warefu wamepanda kwenda juu namna hii, halafu ni wanene. Tukisema tuende sisi, wametutazama kama panzi. Hatuwezi kukaa, hatuwezi kukaa huko Kanaani. Mwingine akaleta taarifa akasema, pamoja na kwamba zabibu zinakomaa katika nchi ya Kanaani, sisi hatuwezi kwenda kwa sababu ile nchi wanakula watu, wanakula watu huko Kanaani. Yoshua na Kalebu wakamwambia Musa, sikiliza, hawa watu 10 wameleta taarifa kwamba kule Kanaani hatuwezi kwenda, na sisi watu wawili tunaleta habari njema kwako kwamba pamoja na kwamba majitu yaliyoko Misri kule Kanaani yanatisha, lakini kwa mkono wa Bwana wa majeshi sisi ushindi utakuwa upande wetu. Ushindi utakuwa upande wetu. Twende Kanaani Musa. Musa, Kanaani tutaenda, hata kama watu wamesema umama wako umefeli tangu ulipopita magumu, mbinguni utaenda hivyo hivyo ulivyo, wala hakita kuna chochote kitakachozuia moyo wako usikutane na Yesu.